Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni matumaini yangu ubuheri wa afya mtazamaji wa MCL Digital. Ikiwa ni tarehe 14 Septemba 2018, mimi ni mtangazaji wako Elesia Haule. Karibu MCL Magazetini, lengo ikiwa ni kukupa wasaa wa kudurusu baadhi ya vichwa vya habari vichache katika magazeti yetu ya hapa MCL, tukianzia na gazeti letu la Mwananchi. Habari ambayo imepewa kipaumbele au naweza nikasema inapatikana katika ukurasa wetu wa mbele. Inasema kuwa Maalim Seif Sharif Hamad amesema hayupo tayari kuzungumzia swala kama yeye atahamia upande mwingine wa chama. Kwa undani wa habari hiyo, basi jipatie nakala yako ya Mwananchi. Habari ya pili katika gazeti letu la Mwananchi inasema kuwa baadhi ya watuhumiwa kufia katika vituo vya polisi. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi amesema kuwa hilo ni jambo la kawaida, kwani kifo hakichagui mahala. Kutokana na kauli hiyo, basi wadau mbalimbali wametoa maoni yao. Kupata undani wa habari hiyo, basi jipatie nakala yako ya gazeti letu la Mwananchi. Habari nyingine inayopatikana katika gazeti letu la Mwananchi, huu ni uchambuzi ukiongelea swala la kwamba je, huu ni mwanzo wa mwisho wa uongozi wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam? Kupata undani wa habari hiyo na kuweza kupata uchambuzi zaidi wa habari hiyo, basi jipatie nakala yako ya gazeti letu la Mwananchi. Tukitoka kwenye gazeti letu la Mwananchi, tunaingia kwenye gazeti letu la Thecitizen. Ndani ya gazeti la Thecitizen, habari iliyotuongozea ni kwamba wadau wa sekta za gesi za kupikia majumbani LPG watoa maoni yao kwa EWURA, nini kifanyike ili kuweza kudhibiti biashara hiyo. Kwa undani wa habari hiyo, basi jipatie kopi yako ya gazeti ya Thecitizen. Katika gazeti letu la Thecitizen, habari nyingine unaweza ukaipata ni kwamba dunia yamlilia Kofi Annan katika mazishi yake. Habari nyingine inayopatikana katika gazeti letu la Thecitizen, ubalozi wa Ujerumani umekuwa ni ubalozi wa kwanza nchini Tanzania kufungua ofisi yake ndogo jijini Dodoma. Tukihamia kwenye gazeti letu jingine la Mwanaspoti, gazeti ambalo pendwa nchini Tanzania linakuletea habari za michezo na burudani. Habari ambayo inatuongozea hapo inasema bunduki tatu kutua Yanga, bunduki moja yatokea TP Mazembe, Zahera aionya Simba. Kupata undani wa habari hiyo na kupata kuzifahamu hizo bunduki, basi jipatie nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti. Pia vile vile katika gazeti letu la Mwanaspoti kutakuwa na kijarida cha Jiachie, kijarida ambacho kinakuletea masuala ya burudani. Basi kupata undani wa burudani hizo, jipatie nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti. Vile vile kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, naweza nikasema hivyo, jipatie gazeti lako ambalo unapata habari inayosema kuwa Mbappe awatuliza Messi na Ronaldo. Kwa habari hizi za michezo tumefikia mwisho wa uchambuzi wa habari chache zinazopatikana katika magazeti yetu. Kwa habari nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala yako ya magazeti pendwa ambayo ni Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Pia vile vile usikose kuangalia kipindi cha Kona ya Mwanaspoti ambayo inakuletea habari mbalimbali za michezo na burudani. Mimi ni mtangazaji wako Elesia Haule. Nikutakie siku njema.